Wakizungumza, baadhi ya wananchi hao wamesema kuvunwa kwa viboko katika ziwa Babati kumesaidia kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo uvuvi kuongezeka pamoja na shughuli za kilimo pembezoni mwa ziwa hilo. Mohamed Selemani ni mvuvi katika ziwa Babati pamoja na Esther Ndege, mkazi wa kijiji cha Nakwa. Hapa wanaeleza namna ambavyo walivyoweza kupokea zoezi hilo kwa kupunguzwa kwa viboko ambao ni hatarishi kwao.
Hatua hii tuliofikia tumeridhika, na pia tumeona sisi kama wavuvi tumefurahishwa sana na zoezi hili lilivyofanyika, na pia kwa sababu hawa boko wana tabia fulani ya kuzaliana kwa wingi, na hata sasa hawajaisha, si bado wapo wanaendelea kuzaliana. Hili zoezi liwe endelevu, liwe endelevu na waendelee kutulinda, manake binadamu kwanza, baadaye ndio mambo mengine yafuate.
Hali ya viboko kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida. Viboko walikuwa wanaleta tabu, wamewajeruhi watu na kuwaua watu. Watu wengi walikufa na wengi walijeruhiwa. Kwa hivyo wengi walikuwa vile walipata kilema wa kudumu na wengine walipoteza maisha yao. Kwa sasa hivi kwa hali ni shwari, ndoa zimekaa vizuri, watu wanalala manyumbani, hata watu wanatembea bila shida zozote. Mazao watu wanavuna, wavuvi wanavua samaki, samaki wanapatikana. Kipindi cha nyuma unaweza kwenda ziwani ukitegemea kwamba utapata samaki, lakini kwa hofu ya boko kujaa baharini, wavuvi wanaacha kuvua.
Emmanuel Pius ni afisa muhifadhi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kanda ya Kaskazini TAWA, amesema baada ya kupokea malalamiko mbalimbali ya wananchi juu ya uwepo wa viboko wanaotishia usalama wa wananchi, mamlaka hiyo imeamua kuvuna viboko wanne katika ziwa Babati kwa kipindi cha miaka 2.
Kwa muda wa kipindi cha miaka 2 sasa tumeweza kudhibiti viboko wanne ambao walikuwa ndio viboko hatarishi, ambao viboko hao tumekuwa pia tukipewa na wananchi na wavuvi ambao katika maeneo hayo. Viboko hao wamekuwa wakifahamika kabisa hata kwa majina. Kwa hiyo tumeweza kuwadhibiti na kwa kuwavuna na kisha kuhakikisha kuwa hakuna tena viboko wale ambao walikuwa ni hatarishi na shughuli hizo za kibinadamu zinaendelea katika hali ya utulivu.
Mvuvi wa mara ya mwisho kuuawa na boko ilikuwa mwaka mwezi wa tatu mwaka 2022. Kwa hivyo sasa kuna jitihada tukawa tunazifanya kwa pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii ikishirikiana na halmashauri, tukafanya operation ndani ya ziwa kuwabaini viboko wale ambao wanaleta madhara kwa wananchi. Kwa kweli tulifanya hilo zoezi kwa umakini na tukashirikiana na wananchi kwa vijiji na mitaa inayozunguka ziwa. Tumefanikiwa na sasa hivi wananchi hata mkienda mkizungumza nao watawaambia kwamba wanafaidika na rasilimali zao, kwa maana hata wavuvi nao hatupati matukio mengi sasa sana wavuvi kwa sasa hivi kuuawa ama kujeruhiwa.
Emanuela Kaganda ni mkuu wa wilaya ya Babati. Hapa anatoa rai kwa wawekezaji kuchangamkia fursa ya kufanya uwekezaji katika ziwa Babati kwa kuwa usalama umeimarika na viboko wanaotishia usalama kuondoshwa na serikali.
Wawekezaji wengi walikimbia, na ukienda upande wa kule mwisho kuna sehemu kuna watu wamejenga kabisa eneo la kama walikuwa wanataka kuweka recreation center pale, wamekimbia, wameacha ile kazi haiendelei. Kwa hiyo kuwepo kwa hawa viboko kuliathiri sana pia shughuli za kiuchumi kwenye hili ziwa Babati. Wavuvi walikuwa wanaogopa kuingia na mitumbwi yao pale kwa sababu muda wote walikuwa wanaweza kupinduliwa na kupoteza maisha. Lakini toka hawa viboko wameweza kudhibitiwa, tumeona kabisa kwamba sasa hivi lile ziwa linatumika vizuri, wavuvi wamesharudi, wanaendelea na shughuli za uvuvi. Lakini pia nitoe rai kwa wale wote ambao wana mitaji na wanatamani kuja kuwekeza hapa ziwa Babati, wasisite kufanya hivyo kwa sababu ziwa sasa hivi liko salama kabisa.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.